Juzi niliuliza pahala, mnajijua kwa nini mpaka leo nyie hamjafa pamoja na mie? Hivi nikikuuliza kwa nini hujafa? Wenzio wamekufa. Wiki kama hii kuna watu wenye umri wangu na wako wamekufa, huenda leo hii wanazikwa. Mzee pale ulipokwenda kulala ukavaa nguo ya kulalia ile inaitwa pajama, na mwanamke akavaa night dressing, zile ndio sanda za mwanzo, nguo za kulalia zile. Kwa hiyo unajivisha mwenyewe zile, afa unazima taa unalala. Kipindi ulicholala Mungu anasema umekufa. Ikiwa mchezo umekwisha, roho hairudishi tena. Huyo alokufa kosa lake nini? Wewe uliokuwa hai umepatia wapi? Shukuru uko hai mzee. Uhai ndio nyenzo itakayokufikishia kwenye mafanikio. Tumia vizuri fursa yako. Kwa hiyo ukiamka usiangalie sina hela. Ukiwa ni muumini mwenye kujitambua, mwenye kujielewa, mambo yako yote ni kheri. Kivipi? Kwa sababu sometimes unafanikiwa na sometimes unafeli. Anasema naam, ukifanikiwa shukuru, ukifeli subiri. Kabla ya ndoa utaratibu ni kwamba Sheikh Mursalina anachukua details, jina la bwana harusi, la bibi harusi, mahari, mawali, tarehe ya leo, wataishi wapi. Je, bwana harusi ni ndoa yake ya ngapi? Anapiga mathna au anaanza? Hatuwezi kwenda hivi hivi tu kabla hatujavipanga vizuri vitu hivyo. Mawalii wako wapi? Walii. Walii, Maana hapo ndo kuna kuwaga na kazi hapo. Juzi nimeenda kuombewa sehemu niozeshe. Salam, kif halik? Habari za siku? Karibu bwana. Nikamuuliza, wewe ndo walii? Wewe nani wake? Akasema mimi jirani yake. Ambia mpango huu hatuna huo. Majirani kuozeshana. Jirani yake kivipi? Wakati mtoto anazaliwa mimi nimemuona mama yake hapa katana, baba yake yuko wapi? Tujui. Lakini mama yake alikuja, wewe ujawa. Kwa hiyo hata kama nakumbuka siku moja hapa tulifungisha ndoa ikavunjika hapa hapa. Kwa hiyo siku hizi tuko makini. Hapo bwana wali, muulize na wali nani yake? Ni Salim Mtume Muhammad. Sasa wakati hayo yanaendelea, tusikae kimya. Mwenyezi Mungu anatutaka na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tupatilize kila sekunde yetu iwe ina faida inayoturejea sisi na inamridhisha Mwenyezi Mungu. Niseme tu kwa ufupi nilotaka kuyazungumza huko sasa ni kwamba hebu tujeni na hii desturi aliyotuachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nisikilizeni vizuri kidogo, dakika mbili tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sisi waumini wa dini ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah ni watu bora, ni watu wa ajabu. Kivipi? Anasema mambo yetu yote ni kheri tupu. Inawezekana isipatikane shari katika mambo yetu. Anasema ukiwa ni muumini mwenye kujitambua, mwenye kujielewa, mambo yako yote ni kheri. Kivipi? Kwa sababu sometimes unafanikiwa na sometimes unafeli. Anasema naam, ukifanikiwa shukuru, ukifeli subiri. Msalimu Mtume Muhammad. Niwakumbushe katika miaka ile ya 2000 mwanzoni, mimi nilikuwa nafanya kazi pahala na upenda kujitolea mifano, japokuwa watu wengi wanasema kwa nini unajizungumzia? Bali insanu ala nafsihi basira walau alqa. Vipi nikuzungumzie wewe wakati maisha yako ni yako peke yako? Mimi siyajui, nayazungumza yangu mimi ili nipate kurecall maisha. Nakumbuka wakati nafanya kazi pahala fulani, mimi nilikuwa bosi, alafu mmoja alikuwa driver wangu. Tukakutana asubuhi, kazi yetu ilikuwa ni kuzurura zurura. Mimi jamani, katika kazi nilizofanya niliwahi kuwa supplier wa kuuza vitu madukani. Niliwahi kufanya kazi hiyo kwa miaka kadhaa. Sasa siku moja tumekutana na mwenzangu, yeye dereva, mimi naandika andika na nini. Tangu kaingia kwenye gari analalamika, leo mimi sijui itakuwaje, watoto namna nilivyoacha huko nyumbani, hali ngumu. Amerudia kulalamika. Tumetoka pale Ghana Buguruni, anaendesha yeye gari mpaka kufika hapa Riverside Ubungo. Nikamwambia simamisha gari, akasimamisha. Nikamwambia shuka.
Vipi nishuke? Nikamwambia sijazoea kutembea na mtu aliyojiumba mwenyewe. Mimi natembea na watu walioumbwa na Mungu. Mnanielewa au nirudie? Vipi sasa? Shuka. Alafu nilikuwa serious, nishamkunjia uso na nina macho makubwa, aliogopa. Nikamwambia shuka. Vipi? Nikamwambia shuka. Mimi si ndo meneja wa gari? Shuka basi. Vipi? Ngamba nitaendesha mwenyewe leo, na ndio siku naanza kuendesha mwenyewe. Mimi ndo dereva na mimi ndo supply. Nikamshusha nikamwambia, wewe inawezekana una hatari, si muumini. Umeamka afya njema, umepanda basi kutoka Buza mpaka Buguruni, tumekutana, miguu yako mizima, una afya nzuri, figo inapiga, moyo unapiga, damu inatembea inarudi, unapumua, ukionekana umechomekea, unalalamika kwa sababu tu umeamka leo huna pesa. Shuka. Nikamshusha huyo, mimi nikaondoka mwenyewe. Watu wanasema vipi ustazi? Nikamwambia mimi leo dereva na mimi leo ndo bosi. Jioni nikamkuta hapa ananingoja hapa hapa. Vipi bwana? Nikamwambia kosa lako unalijua sana, nimelijua na sitorudia tena. Sasa nikwambie na wewe, ukiamka asubuhi anza kumshukuru Mungu kabla kumlalamikia. Mwaka unakwisha huu, hebu mshukuru Mungu umeumaliza mwaka. Huenda ukapata nafasi ya kuangalia yale makosa yako ukajipanga upya baadaye. Juzi niliuliza pahala na sijui ni hapa hapa au ndio kusema mnajijua kwa nini mpaka leo nyie hamjafa pamoja na mie. Hivi nikikuuliza kwa nini hujafa, wenzio wamekufa. Wiki kama hii kuna watu wenye umri wangu na wako wamekufa, huenda leo hii wanazikwa. Hivi hamna mtu akitoka hapa aenda kuzika? Ile vidole vile pale vinaenda kuzika. Huyo alokufa kosa lake nini? Wewe uliokuwa hai umepatia wapi? Shukuru uko hai mzee. Uhai ndio nyenzo itakayokufikishia kwenye mafanikio. Tumia vizuri fursa yako. Kwa hiyo ukiamka usiangalie sina hela, pia usiangalie mimi mgonjwa, angalia umeamka, mwambie Mwenyezi Mungu kama alivyotufundisha Mtume Muhammad, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uhai tena baada ya kuwa alituua. Unajua ukilala unakwenda kufa, eh? Qur'ani inasemaje? Si mmehifadhi Qur'ani? Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku alladhi qada alaiha almauta wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Aya. Mungu anasema yeye Allah ndiye ambaye anawaua watu usingizini, na yeye ndio ambaye anawapa watu uhai wengine ambao hajakadiria kufa usingizini. Mzee pale ulipokwenda kulala ukavaa nguo ya kulalia ile inaitwa pajama, na mwanamke akavaa night dressing, zile ndio sanda za mwanzo, nguo za kulalia zile. Kwa hiyo unajivisha mwenyewe zile, afa unazima taa unalala. Kipindi ulicholala Mungu anasema umekufa. Ikiwa mchezo umekwisha, roho hairudishi tena. Watu watamka wanakwenda kukuosha na kukutia sanda na kukuzika na kukupikia na mapirau. Lakini ikiwa bado Mwenyezi Mungu anakupenda, anakurudishia roho yako ili uendelee sasa kupiga mark time. Sema alhamdulillah, tena alhamdulillah, tena alhamdulillah, tena alhamdulillah. Tuanze upya, tuje na desturi ya kushukuru zaidi kuliko kulalamika, ili tuingie katika kheri. Tunaozesha, na baada ya hapo inshallah tutafanya dua. Na leo nimepokea simu nyingi za watu kutoka sehemu mbalimbali duniani ikiwemo na humu Tanzania, wanasema watu wa Kichangani dua zenu zinakubalika sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tushirikiane nao katika kumwomba Mwenyezi Mungu ili awaondoshe changamoto zao na zetu. Al-Fatiha. Bwana, mimi nasoma hutuba, utozesha. Sawa. Nasoma hutuba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmaduka ya man awdaha lana min shari'ati al-Muhammadiyya wali turkan wadhihatan li talabil ankihati al-mardiyya wa ahalla lana Min alharair arba bin nassil ayati alqur'aniyya wa min al-ima'i ma malakat aydina atayatuhu saniya wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi, khususan almuhajirata wa ashabil ansariya. Amma ba'd, fa inna Allah ta'ala ahalla an-nikaha wa nadaba ilayhi wa harrama as-sifaha wa aw'ada bi'adhabin alimin alayhi. Wa qala Allah tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala Allahu tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allahu tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadidan yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Kama qala rabbuna tabaraka wa ta'ala, wala taqrabu zina wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Ayuha nnas, i'lamu anna an-nikaha sunnatal anbiya wa shi'ar al-awliya wa fi'l al-atqiya. Kama qala rabbuna tabaraka wa ta'ala, inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun hum wa azwajuhum fi dhilalin 'alal araiki muttaki'un lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un salamun qawlan min rabbir rahim. Wa qala Allah, wa laqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Thumma qala al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallama, la rahabaniyata fil islami. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam, ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil-basar wa ahsanu lil-farj. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam, thalathatun haqqun 'ala Allahi 'aunuhum, an-nakihu yuridu al-afafa wal-mujahidu fi sabilillah wal-mukatabu yuridu al-adaa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'ilil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Qulu jami'an nastaghfirullah, nastaghfirullah, nastaghfirullah. Amanna billahi wa bima ja'a anillahi ala muradillah. Amanna bi rasulillah wa bima ja'a rasulillah ala muradi rasulillah. Na'udzu billahi minal munkarati, na'udzu billahi min tarki salawati, na'udzu billahi min kulli ma yakrahu Allahu tabaraka wa ta'ala.
Haya, mwite Abubakari Ali Tajiri,
Abubakar Ali Tajiri,
sema labbaik, mwambie ninakuoza
Labbaik.
ninakuoza binti yangu
binti yangu Suadi Saidi Ali
Suadi Said Ali kwa mahari tuliyokubaliana.
kwa mahari mliokubaliana. Umekubali kumuoa binti yako Suadi Saidi Ali kwa mahari tulikubaliana.
Nimekubali kumuoa binti yako Suad Said Ali kwa mahari tuliyokubaliana.
Mwite tena Abubakari Ali Tajiri,
Abubakar Ali Tajiri,
sema labbaik, mwambie nimekuozesha
Labbaik.
nimekuozesha binti yangu Suadi Said Ali kwa mahari tuliyokubaliana.
binti yangu Suadi Saidi Ali kwa mahari mliokubaliana. Sema naam, nimekubali na nimemuoa binti yako Suadi Saidi Ali kwa mahari tulikubaliana.
Naam, nimekubali. Na nimemuoa binti yako Suad Said Ali kwa mahari tuliyokubaliana.
Sema nimekuozesha binti yako.
Nimekuozesha binti yangu.
Sema nimekubali, nimemuoa binti yako.
Nimekubali. Nimemuoa binti yako.
Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Aya, inshallah tusomeni Ayatul Kursiyu, tusomeni na Alam Nashrah, tusomeni na Wal Asri na Lilafi na Qul A'udhu Birabbil Falaq kwa ajili ya kuwaombea ndugu zetu hawa walioingia katika fungamano hili la kheri.
Lakini pia na kujiombea sisi tuliohudhuria ndoa yetu, tuna changamoto, tuna mambo mbalimbali, na hayuko wa kukimbiliwa isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atupe afya zetu, lakini na wagonjwa wetu pia Mwenyezi Mungu awape afya zao, na atutengezee maisha yetu au tubadilishie maisha katika mwaka ujao. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraish.